Kiki, au sio?
Mrembo fulani hivi amazing.
Amazing sana.
Sio mrembo, mrembo kweli.
Yeah, mrembo kweli.
Mrembo, ndio mrembo.
She is. Yeah.
Utaki unaacha.
Bana, mjengoni leo 90.5 tumevamiwa hapa na Gigy Money, lakini Gigy Money amekuja na mwenyeji wake ambaye ni Ommy Killer, lakini pia akiwa na Gladness, au sio?
Aha.
Lakini hawajaja pekee yao, wamekuja na mshikaji mmoja anatokea katika kundi moja inaitwa Two Shine. Hili kundi linapatikana nchini Nigeria. Mshikaji anaitwa Hanch Huncho, au sio?
Ah, hicho.
Hanch Hancho.
Aona.
Yeah.
Ndio zile.
Yeah.
Ndio kina hoha au?
Atatuambia mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo wamekuja hapa, watatuambia wamekuja kufanya nini hapa Kigoma na wai wako hapa. Ebane, Gigi ni aje?
Mambo poa.
Mambo vipi?
Mungu anasaidia kwa kweli.
Ebane, hongera sana kwa kufika studio za 90.5 na umependeza.
Nashukuru sana. Ilikuwa sio rahisi kupendeza hivi.
Aha. Kwa nini labda unasema haikuwa rahisi kupendeza hivi?
Kweli, kweli.
Uvaaji na mazingira. Unajua Dar es Salaam tuko very very free na mji wetu una joto, eh?
Aha.
Kwa hiyo nimevaa vinyunga vyangu, lakini huko inabidi niende na mazingira, lazima nipige makoti, niende na mazingira, nivae kiheshima.
Ah, okay.
Kila mji una principle zake. Ukitaka kuishi na watu uvae viatu.
Kweli. Kweli.
Yeah.
Nimevivaa.
Kabisa.
Yeah,
Sasa labda sasa hivi ungemwambia msikilizaji Hanch Huncho ni mshikaji mambo umeongozana naye wewe, au sio? Na ni mshikaji anatokea Niger, au sio?
Yeah.
So labda ungeweza kumintroduce faster kwa msikilizaji anayekusikiliza kupitia 90.5 JFM na kwa anazungumzia washikaji kibao na ambao wanasikia sasa hizi.
Yes. Okay, kwa mtu ambaye yuko social network very active atakuwa anamjua Hanch Hancho.
Yeah.
Ni msanii kutoka Nigeria. Nimekutana naye Tanzania, nimekutana naye kwenye kazi actually.
Aha.
Alipokuwa anatoa nyimbo yao ya JJ, tukaanza mahusiano hapo mnamo December to January.
Yeah. Aha.
Alafu mpaka sasa tuko pamoja japo tunafanya kazi.
Yeah.
Okay.
Ni msanii ambaye amenibadilisha mimi kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kutoka kwenye ile watu kumchukulia Gigi ni anafanya kiki, kutoka kule kwenye kuimba mpaka ugombane na watu ndo uachie nyimbo, kutoka kwenye kuwatukana watu ndo uachie nyimbo.
Aha. Yeah.
Kweli.
Yaani naweza kuachia nyimbo bila matatizo na mtu, bila kumtukana mtu, bila kutoa kauli chafu,
Simple. Yeah.
Safi.
bila kiki. So he treat me good, I swear. Kwa sababu vitu vingine mziki sio kitu rahisi kama tu tunavyokichukulia kirahisi.
Kabisa kabisa.
Huyu mtu ni ana mziki ndani yake. Music is part of his life.
Okay.
So mimi labda kiki was part of my life. But now music is everything, trust me.
Ndio. Aha.
Kwa ni mwanamuziki kutoka Nigeria, ni mkubwa kwa kwao, ila kwa hapa pia ni inabidi awe mkubwa kwa ajili yangu, kwa sababu ndio iko hivyo tena, shemeji yenu jamani.
Yeah. Ah, ndio nilikuwa naelekea huko.
Ngoja tumsikilize. Yes, you just come near microphone. How are you?
I'm very fresh.
Are you okay?
Kama kawa.
And then when you came to Tanzania, ulivyokuja Tanzania, do you speak English or you want Swahili?